Tutoke Kiambu sasa tuelekee kule Uasin Gishu. Watoto watatu wamepoteza maisha yao baada ya choo cha shule kuporomoka na kuzama nao katika shule ya msingi ya Queen of Angels Mission School, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Tukio hilo la leo asubuhi limewaacha wazazi wengi na wasiwasi na kusababisha shule hiyo kufungwa, huku upelelezi ukianza kutathmini undani wa tukio. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua sasa anaarifu.
Kulingana na uongozi wa shule hii, watoto hao watatu wa shule ya chekechea walielekea msalani kabla ya choo hicho kuporomoka na kuzama nao. Juhudi za kuwaokoa watatu hao aidha ziliambulia patupu, kwani walipatikana wakiwa tayari wameaga dunia.
Learners were going to the latrine and all of a sudden it collapsed and it affected three learners. Those who have been injured, they have been taken to the hospital, and now the school is releasing learners.
Wazazi walilazimika kuwasili na kuwachukua wanao huku shule hiyo ikifungwa.
All learners that we have here have been taken care of. Our parents have taken their children. We are releasing them.
Viongozi wametaja tukio hilo kama ajali iliyosababishwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa usiku na mchana siku kadhaa zilizopita.
We have seen the site, we have visited, and it was something that looked like purely accidental. This is not a time for us to blame anyone, but to grieve together as the teaching fraternity with our parents.
Beginning tomorrow, they should be able to visit all our ECD centers to ascertain the safety of all our toilets and also our classes and any other facility.
Miili ya watatu hao ilisafirishwa hadi hospitali ya Turbo kwa utambulizi na familia kabla ya kuhamishwa hadi sehemu ya kuhifadhi ya hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret. Uchunguzi umeanzishwa. Macharia Mbugua, NTV.